Na tuende hadi viungani kule mtaa wa Eastleigh ambapo umeonyesha dalili za amani hii leo baada ya hali ya taharuki kutanda katika eneo hilo kwa siku mbili mtawalia. Frank Otieno alizuru sehemu kadhaa mtaani humo na kushuhudia kurejea kwa shughuli za biashara katika hali ya kawaida. Hata hivyo, wenyeji wanakiri kwamba hali inayoendelea ya makundi kuhasimiana na kujengeana chuki sio nzuri kwa amani ya taifa hili, wakisema biashara zao ziliathirika pakubwa kwa siku hizo mbili za makabiliano baina ya makundi ya vijana.
Wahalifu wenyewe ndio wanajuana baina yao, sababu huwezi sema mimi ambaye mtu sina biashara yoyote, sina lengo yoyote kwa mambo haya niweze kuwaficha na waficha ya nini? Because itakuwa leo ni mwingine naumia, kesho ni mimi ndio nitaumia.
Sasa hivi imetulia tulia kwa ajili Red Beret wameachiliwa hapo. Sasa hivi kumetulia, nimepitia hapo. Kuna amani kiasi.
Ama kwa hakika kulingana na fujo la jana ama vuguvugu lililotokea jana limetuathiri kiasi kikubwa sana, ambapo kwamba kwa sasa hivi yani kwa jana kufikia jana kiwango kikubwa sana cha biashara tumepoteza sana. Maana tulikuwa katika hali ya taharuki, katika hali ya mshike mshike, ushaona? Hata wateja walipungua kwa kiasi kikubwa sana. Inapofika jioni kukawa hatuna kazi kabisa.
Jana tuyauza kitu juu ya nini ya furuko furuko zile zilikuwa upande ya juu Eastleigh ya juu huko Garissa. Tulikuwa tunafurukwa mpaka na sisi tunakimbia na tujui ni nini kinaendelea na huko juu. Sasa si unajua watu wakikimbia mpaka na wewe ukimbie na ujui ni nini kinaendelea.
Na basi moja kwa moja tuelekee kwake Frank Otieno ambaye amepiga kambi katika mtaa wa Eastleigh akiweza basi kubaini hali ilivyo katika mtaa huo, kwa sababu kwa siku mbili ambazo zimepita hali imekuwa yenye wasiwasi na taharuki kubwa. Frank Otieno, kwako utueleze taswira kamili ilivyo na iwapo jamii ambazo zimeweza kuzozana kwa hivi sasa hisia ziko vipi?
Naam, asante sana mwenzangu hapo studio Ali Hamisi Manzu, ninakupata vizuri kabisa. Tuko tunawaletea matangazo haya moja kwa moja kutoka katika mtaa huu wa Eastleigh, mtaa ambao ulishuhudia machafuko na vurugu kwa siku mbili mtawalia, na ndiposa hii leo basi tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo mambo yalivyo, na hususan tulikuwa tukiangalia kwamba je, amani imesharejea ama namna gani. Na mchana kutwa nimekuwa hapa nikijaribu kutathmini na kuwahoji watu wawili watatu pale hapa na pale ili kujua kwamba mambo namna gani. Na kwenye taarifa ambayo mliona hapo awali, basi mnaona kwamba hali amani ilirudi na wafanyabiashara wote wako timamu kabisa, wakimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amewaletea amani tena. Na labda tu niseme kwamba vijana wanasema kwamba wangependa kwamba amani izidi kuwepo na hawapendi kwamba hali ambayo inaonekana kwamba kuna uhasama baina ya vijana, makundi mawili ya vijana, ni aibu kwa taifa nzima. Kwa hivyo basi wanatoa wito kwa ujumla kwamba amani iwepo baina hususan na jamii ya Waislamu, jamii ya Wasomalia na jamii ambazo sio Wasomalia. Basi wanasema kwamba huenda tu ni shetani mdogo ambaye anajaribu kuleta vijimambo vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikasuluhishwa. Lakini ukweli ni kwamba amani imerejea na tulishuhudia walinda usalama kwa wingi sana wakiwa wamekita kambi katika mtaa huu mzima, wakiwa wanatembea katika kila eneo wakijaribu kuhakikisha kwamba watu wako kwa amani na wafanyabiashara hawana hofu tena ya kuporwa mali yao. Kwa hivyo mambo ni kama hayo tu Ali Manzu, na labda tu kwa taarifa nyinginezo basi endelea kuwapasha watazamaji wetu, na sisi KTN tuko ngangari kuwaletea kila dondoo ya taarifa kutoka kwangu. Mimi ni Frank Otieno wa KTN leo kutoka hapa mtaa wa Eastleigh.
Na basi bila shaka shukran sana Frank Otieno, na bila shaka uko nami hapa Ann Ngugi, na nakurejesha kwake Ali Manzu ili aweze kutupa taarifa zaidi.